Tuzo za 67 za Grammy zilifanyika siku ya jana, yes, pale nchini Marekani, mjini Los Angeles, ambapo ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi Februari mwaka 2025. Yes, tuzo za 67 zilitolewa pale na watu kadhaa waliondoka na tuzo zao, lakini kubwa nililopenda bana, Chris Brown baada ya kushinda tuzo mwaka 2012, mwaka huu 2025 pia amekuja kushinda tuzo ya Grammy ambapo ameshinda kwenye kipengele cha Best R&B Album kupitia album yake ya 11 11 Deluxe. Ameshinda tuzo hii na nafikiri watu wengi wamefurahi kwa sababu inaonyesha wazi kwamba watu wame get over kesi ya Rihanna, Chris Brown kumpiga Rihanna. Unajua vitu vingi Chris Brown alikuwa havipati kutokana na hiyo kesi yake. Watu walikuwa wanaona kama wakimuinclude Chris Brown wataonekana wanamsupport and all that, lakini sasa hivi yeye na Rihanna wako vizuri, lakini pia watu wameanza kuelewa kwamba the past is the past, we have to focus on our future. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry and of course niko na simba wa bahari anaitwa Silent Ocean. Na wewe kama ni mfanyabiashara, nikukumbushe tu kwamba ukiagiza mizigo yako na Silent Ocean, sio tu kupewa huduma nzuri na bora, bali pia utashinda kwenye puzzle yao ambayo wanaiendesha, au niseme kwenye tunaita nini? Tunaita draw wanayoiendesha. Unaweza ukashinda guta, unaweza ukashinda gari. Juzi kati kuna mtu ameshinda guta na linamsaidia sasa hivi kwenye biashara zake. So wewe pia unaweza ukawa ni mshindi kati ya wale ambao wapo kwenye draw inayowaniwa. Make sure unaagiza mzigo mara nyingi uwezavyo na Silent Ocean. Hawa ndo simba wa bahari. Wanatoa mizigo kutoka sehemu tano duniani. Wanatoa mizigo kutoka Dubai, wanatoa mizigo kutoka China, though sasa hivi China wako na Chinese New Year. So Silent Ocean hawafanyi kazi kwa sababu China hawafanyi kazi mwezi huu. Ila baada ya mwaka mpya, sherehe za mwaka mpya wa China kupita, basi wataendelea na kazi kama kawaida. Wanatoa mzigo Uturuki, wanatoa mzigo India pamoja na Marekani. The choice is yours. Kwa pale Dubai wao wanatumia Kilimanjaro Star Cargo. So make sure unaagiza mzigo wako na Silent Ocean kwa sababu ni salama na bora zaidi. Aha, niko nao hapa kuhakikisha kwamba kila ninachokifanya hapa kinakuwa sawa sawa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na tuzo za Grammy. Yes, Grammy zilitolewa siku ya jana na Chris Brown ni mmoja kati ya washindi ambao waliondoka na ushindi wao siku ya jana, ambapo yeye alishinda kupitia album yake na alishinda kipengele cha Best R&B Album kupitia 11 con 11. Chris Brown ameshinda tuzo ya Grammy kupitia kipengele hicho, ambapo hii inakuwa tuzo yake ya pili ya Grammy, huku ya kwanza alishinda mwaka 2012 kupitia kipengele cha Best R&B Album ambayo ni album yake ya Fame ndo ilishinda kipengele hicho. Lakini pia Kendrick Lamar, Not Like Us, alishinda pia kupitia Best Rap Song kupitia ngoma yake ambayo ni diss track kwa Drake. Drake atopenda hii diss track yake imechukua mpaka tuzo ya Grammy. Unajua sio tuzo tu, Grammy ndo tuzo kubwa kwenye upande wa muziki. Sasa imagine mtu amekudisi afu ngoma yake inachukua tuzo kubwa ya muziki duniani. Anyways, so sorry kwa Drake Drizzy. Lakini pia unatakiwa kujua sio mchezo mdogo ujue kushinda Grammy. Kuna watu wengi sana ambao hawana Grammy kabisa mpaka leo hii, lakini mwamba ndo kwanza kaondoka na Grammy 3 usiku mmoja. Anyways, mshindi mwingine wa tuzo za Grammy usiku wa kuamkia leo ni SZA, ambapo wengine mnamuita Caesar, wengine SZA, ambapo yeye amechukua tuzo kupitia Best R&B Song ambapo ni Satan. Lakini pia hii ni tuzo yake ambayo inaendelea kuongeza tuzo zingine alizonazo, right? So SZA ameshinda tuzo hii kupitia kipengele cha Best R&B Song kwa ngoma yake ya Satan. Hii inakuwa tuzo yake ya 5 ya Grammy kwa Mwimbaji huyu tangu aanze muziki wake. Tuzo ya Grammy ni kubwa sana, ukipata moja tu unaicherish. Sasa imagine huyu anazo tano sasa hivi. Lakini pia Tems pia ameshinda bana. Big shout to Tems. Tems bana, yeye amechukua tuzo usiku wa kuamkia leo. Yes. Mwanamuziki kutoka Nigeria Tems yeye ameshinda tuzo ya Grammy kupitia kipengele cha African Music Performance kwa ngoma yake ya Love Me Jeje. Unajua Love Me Jeje inapendwa sana na imefanya vizuri worldwide. So yeah, hii inakuwa tuzo yake ya pili ya Grammy kwa Tems tangu aanze muziki wake. Unakumbuka tuzo ya kwanza alishinda mwaka jana kupitia kipengele cha Best Melodic Rap Performance kupitia ngoma ya Future Wait For You. So mwaka jana alishinda kupitia ngoma ya kushirikishwa, mwaka huu ameshinda kupitia ngoma yake mwenyewe Love Me Jeje. I don't know how to sing but amechukua tuzo yake bana, tuzo yake mwenyewe personal. Mwaka jana alichukua kupitia ngoma ya Future, mwaka huu amechukua kupitia ngoma yake mwenyewe. Lakini pia Beyonce yeye pia anakuwa na jumla ya tuzo 34 za Grammy hadi kufikia sasa. Ameweka historia ya kuwa Mmarekani mweusi ambaye ni wa kwanza kushinda kipengele hiki cha Best Country Album. Yes. Beyonce jana pia ameshinda Best Country Album kupitia album yake ya Cowboy Carter. Yes, Cowboy Carter imechukua tuzo ya album bora ya country, ambapo yeye amechukua kupitia Cowboy, lakini pia alichukua kupitia Best Country Group Performance kupitia 11 Most Wanted. So yeah, anakuwa Marekani mweusi wa kwanza kuwa na tuzo ya Best Country Album. Yes, Beyonce hafanyi country music, lakini she tried it and boom, imempa mpaka album. So tuzo ni nyingi ambazo zilitolewa jana na watu wengi walishinda tuzo. I like watu walivyopita kwenye red carpet. It was amazing. I can't tell you much, but the time is making a bill it, so I have to go. But tazidi kukupa updates za zilizokuwa zinatokea kwenye tuzo za Grammy siku ya jana, lakini hao ni baadhi ya washindi ambao walishinda tuzo za Grammy siku ya jana tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Your girl Sarafina Jerry and young boy Hans Kana himself. We out, y'all.